Usinirecord,
Marcus, nitakurekodi, utafanya nini?
usinirecord, usinirecord Lydia, please. Let's respect each other.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Lydia, ni nini? Si nilikwambia uache kunipigia simu, siko town. Vitu za Ryan tutaongea nikirudi. Hata siko Nairobi. Siko Nairobi, sahii niko Isiolo, nilikuwa nimekuja job. We, tutaongea. Mimi siko. I'm so sorry. Huyu anapendanga kunisumbua. So as I was saying, yeah. So tukamaliza campus. Mimi when we were done, that's when nikaanza ku
Ehe.
Lydia.
Hauko Nairobi, si ndio? Eh? Hapa ni Isiolo.
Lydia, unafanya nini hapa?
Nakuuliza, hapa ni Isiolo. Yaani Marcus, nakupigia simu juu mtoto ni mgonjwa unitumie pesa. Kazi ni kuzunguka tu kuna wamama, si ndio?
Si nimekuambia ni nini unafanya hapa?
Eh? Huyu kwanza, huyu anajua uko na mtoto?
Sasa listen.
Nakuuliza, anajua uko na mtoto?
Lydia, hakuna haja ya kuleta hapa kelele. Hakuna haja ya kuleta Lydia.
Excuse me, nakuuliza.
Lydia.
Niangalie. Bobo. Unafanya nini hapa?
Bobo mgani? Huyu anaitwa Anita.
Shut up. Marcus, nyama. Nimekuongelesha. Nakuuliza Marcus, nimekuongelesha.
Nimekwambia do not disrespect my friends.
Marcus, nakuuliza, nimekuongelesha.
Huyu anaitwa Anita wa kesho
Shut up. Eh, Anita.
from Coast.
Anita?
Si umwambie?
Bobo, niangalie nikikuongelesha na nitakukula kofi. Unafanya nini hapa?
Wait, kwani mnajuana?
Shut up.
Eh, namjua.
Marcus, nimekuongelesha. Ehe, wewe ni nani kwangu?
Mi ni sister yake mdogo, ni sister yangu mkubwa.
Yaani badala usome campus, hii ndio tabia mnafunzwa campus. Sasa Bobo, umefikisha 25 years, unaona tumetoshana, si ndio?
Hapana.
Eh?
No, kuna kitu sielewi.
Umefikisha. Shut up. Marcus, nimesema shut up.
Kama huyu ni sister yako, how come simjui?
Marcus, unakumbuka nikikwambia sistangu mwenye huishi na anti yangu Mombasa? Ndio huyu. Mwambie Bobo.
Mwenye alikuwa Mombasa Poli.
Yaani Bobo, sasa ushafikisha 25 years, sasa kazi ni kuibia tu watu mabwana zao, si ndio?
Mm-mm.
Eh?
Mm-mm.
So ati wewe ati unaitwa nani Anita? Wa kutoka wapi? Nakwambia hii lazima mama jue. Nakwambia hii lazima mamangu. Haina moto, leta simu yako. Leta. Angalia hapa. Toa hizo manywele kwa uso na uniangalie. Rubbish.
Lydia. Lydia, hapana, usinirecord,
Ehe, Marcus, nitakurekodi, utafanya nini?
usinirecord, usinirecord Lydia, please. Let's respect each other. Let's respect.
Hebu nitumie hii video, nitumie hii video kwa WhatsApp.
Sina bundles.
Hebu nipe hapo 200, kuna kitu nataka kufanya.
Ha?
Nipe 200, kuna kitu nataka kufanya.
Lydia, nakwanga mjinga mimi kabisa, si ndio? Nakukalianga kama todhi kabisa wa mwisho. Mimi ni matope nimejaza kwa kichwa. Nitajuaje kama hisi nyinyi mmepanga mkuje mnifanyie hii kitu unafanya?
Kiongozi Mr. President, tumepanga tukuibie nini na unanga kitu? Mmepanga ukije. Tumepanga tukufanyie nini sasa?
Yaani umekuwa okay.
Mr. President.
Ni sawa. Kama mnajuana, mimi I don't have anything else kufanya hapa. Mimi tutaonana.
Kwenda kimbia. Kichwa yako inakuanga mzuri wewe? Nakuuliza, kichwa yako inakuanga mzuri? Haya, toka. Nikupate kwa nyumba.
Ah, customer.
Ah, ni wewe tena uko hapa?
Eh, mimi ndio niko hapa ndugu yangu. Namna gani?
Eh, mzuri.
Eh.
Ah, lakini naomba tu leo tuelewane tafadhali.
Eh. Ah, lazima tuelewane.
Yes.
Yes.
Sasa mko na nini kabla sijaketi chini mko na?
Oh, umekuja kukula?
Ah, sasa kwani hoteli nimekuja maombi, si nimekuja kukula.
Oh, si unajua lazima niulize, kuna watu wanakuja kutulia.
Eh. Oh, hapa ndani?
Eh, kutumia wifi.
Hapana. Eh.
Eh.
Hapana, hiyo si mimi nakuja kukula.
Ah?
Eh. Nakuja kukula.
Oh, umekuja kukula.
Eh.
Oh, sasa so hapa leo tuko na chai, tuko na maragwe, tuko na matumbo, samaki na nyama.
Ehe. Yes. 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 Ah, nipatie matumbo leo ni mzuri.
Ah, wacha nakupigia kidogo. Ah?
Eh, ni, matumbo iko mzuri leo?
Oh, matumbo.
Eh.
Eh, matumbo iko, ulikuwa unataka gani?
Kwani kuna gani?
Kuna wet fry na kuna dry.
Nataka
Ngoja ngoja kidogo. Nimesema nakupigia tu saa hii. Haya. Yes.
Nilikuwa nataka uifanye try.
Eh. Ay, mtu ananisumbua sijui kwa nini. Ya, nimesema nakupigia bwana. Eh, dakika moja niko na client.
Ni nani huyo? Ni mtu wenu?
Eh, ni mdosi wangu hapa.
Mtosi anapiga simu nyingi. Unajua simu unafaa upige mara moja ama mbili. Ikiisha hapa usipige ingine.
Eh.
Lete ikiwa na mnaekaka pilipili ndani.
Eh, ulikuja kukula? As in, si unajua hii simu inanisumbua sana, so lazima ni confirm.
Ndugu yangu umeanza tena kunisumbua na nilikuambia nimekuja kukula. Nimekuambia vizuri nimekuja kukula na nataka matumbo wetu fry.
Wet fry na ugali ama na chapati?
Ugali kuche na ugali na uweke pilipili kwa umbali. Sawa?
Ugali jaiva ndugu yangu.
Okay, nini imeiva?
Tuko na chapati na mchele.
Weka chapati.
Brown ama white?
Eh, weka white.
Ah? Unataka chapati white? Si tuelewane jamani customer. Unataka chapati ngapi ya white? Unataka chapati ngapi? Chapati iko.
Utaniusia ama Chapati ya white.
Nitakuuzia chapati ngapi? Ngapi?
Moja.
Yenye imebaki ni nusu.
Na sasa mbona unaniuliza ngapi?
Si unless tunaweza kuongezea na mchele client.
Unajua ile kitu iko kwa kichwa yako sijui ni nini wewe. Ni kama ujielewi hata mwenye kuajiri hapa sijui aliajiri gunia ya mtu anaileta hapa. Umuntu bosa ali korokoro.
Ah?
Nye.
Umekucha.
Hapana, no, mbona unaanza hivyo na ndo tumejuana? Unakuwa na haraka why? Mimi nakulike sana by the way. But siwezi taka tufumble, unanielewa?
Just come, Lord. Just come, Jehovah.
Yaani kinaninyima na ningelipa 5K.
Babe, unaenda?
Naendea breakfast afu nirudi.
Unarudi?
Eh, we lala.
Sawa, haina shida.
Sawa sawa. Eh, bro. Nimemalizana na keja mwenye ako kwa nyumba ndiye atalipa. Sawa sawa.
Nilisema nilikuwa kijana sasa ni mzee.
Ni nini mbaya na wewe na nani alikupea kia kuingia hapa kwanza?
Mata, masaa ya kucheck out imefika. Yaani wewe hujaona karatasi ya Airbnb hapa?
Ati karatasi ya Airbnb?
Hebu lipa hapa kwa till 5000.
Eh? Hebu ngoja tuko na misunderstanding kidogo.
Hakuna cha misunderstanding.
Ati yako mteja.
Na hii tabia tumezoea sana madam. Ulipe pale kwa till ama uende nyumba, ama uende kwa karao saizi.
Sasa kwa kara Aje, mimi hata sina pesa.
Huh? Lipa hapo kwa till na ujue hapa hatukubali pochi.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Potelea pote.
Kashmir Said.
Hai kababa.
Hai kababa. Aliniita kwa harusi.
Unajua Sikuwa nimejua.
Right away. Na ingia na donjo donjo.
Lakini Sasa huko huwezi donjo hivi.
Aje.
Ujaona watu venye wanatungilia ruku.
Nani?
Ujaona Prince Mwidu, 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 Mwidi.
Amedu?
Ujaona Cleans, Love Cleans.
Amefanya nini?
Ujaona Cloud Kiao. Ujaona Zuti, Mwidu amedunga Zuti.
Wamefanya You know, let me tell you. I'm prepared. Ukinicheki hivi mimi si mtu mjinga.
Wewe ni mjinga sababu huko pesa kidogo watu wamedunga huku ni 150K. Wewe sasa hii 500 500 makotofia na hii 2000 wingi.
You know, Let me tell you. Straight to the point. Ukinicheki hivi mimi si fara. Unaona hizi mbili? 10,000. Na ukiniangalia hivi, unajua nimetoa maoda wapi? Mimi ni mtu nimepiga luku ya Gikomba, luku ya Isiri, luku ya Getwamba, luku ya Kayori, eh? Nikateremka Kamukunji. Right away, starting from the zoos.
Unajua wengine walikuwa wanatoa Nigeria.
Ah, pff, sitaki kujua. Angalia hapo. Nataka tuhesabu mimi na wewe moja kwa moja.
Kujuru, Ai.
Kujuru. Una diro?
Na digiro.
Ndio hiyo.
Moja.
7 8.
2000 each.
8 times 2.
Hiyo ni 16K, si ndio?
16. Plus viatu 18 plus 10 28,000 Kenyan shillings.
Lakini bado hujatoboa.
Tiram.
Bado hujatoboa. Unajua huko nilikwambia chini kabisa ni 50K. So, Maichi, don't waste my time. Anapigiwa simu huko. Nani ananipigia na nimemwambia sikuji.
Alafu
sikuji. Sasa sikuji. Wacha mimi niishie hivi, tutapatana Maichi. Sawa?
Maintain. Sijamaliza. Sasa ndio tunaingia mahali penyewe. 28.
Moja.
One. Nine.
Wa?
10. 10 times 2.
Hiyo ni 20.
20.
Ukiongeza Na makodofia.
20 plus 38. 20 plus 38.
Hiyo si ni 58.
58,000 Kenyan shillings.
Hivyo Umedunga average.
Na nimeshinda wengine. Average. Above average.
Kulingana venye naona. Nini? Pepa hivi nikuonyeshe.
Na unajua ni vitu huko mimi ndio dancer. Sasa kwa hii siku Nafanya hivi.
Unaweza dance hivyo? Bawa, Na hizi unaweza dance power.
Kanungo, kanungo, kanungo. Eh, mimi ndo naenda kutuakia kina Na hizi wa power.
Na hizi wa bawa. Wewe ni wa Okay.
In short, umecheki huku, hii ni combination ya Gikomba, Eastleigh, nini, Kamukunji, Gituamba, kote kote.
In short, mi naona napoteza muda. Nimemaliza ku VAR. Confirmed.
Confirmed.
Hii hakuna mtu amefikia hii design yako.
Nobody.
Watu wanaenda unique.
Eh.
Wewe ni very ununiqueable.
Fair ni unique.
Usisahau kuniletea mchele.
Nitakuletea mjera.
Nenda uvalie mbele.
Hiyo miwa bwana, unaisikiaje?
Ha?
Unaisikiaje hiyo miwa?
Ah, hiyo miwa ni tamu bwana.
Hmm?
Hii miwa.
Hii sasa ni ya kutoka.
Ha?
Hii ni ya kutoka Keumbu.
Inatoka wapi?
Si nyumbani huko Keumbu.
Ndio hii miwa inatoka?
Eh.
Wewe umejuaje?
Sasa sijui miwa ya nyumbani.
Ha?
Eh. Nikusikia usikie ama ni nini?
Tunauliza tu jamani. Tunataka kujua kama unajua hii miwa.
Sasa mimi mwenyewe ni wa nyumbani, miwa ni ya nyumbani, nitakosaje kujua?
Ha?
Nakwambia hii miwa imetoka nyumbani Keumbu.
Keumbu. Huko ndio umezaliwa?
Kwenu ni nini iko?
Ha?
Kwenu ni nini inakuwaka cash crop?
Cash crop yenye watu wanalima kwa shamba.
Eh.
Yenye watu wanaenda asubuhi kulima lima asubuhi. Alafu anategea.
Eh.
As in, yenye wazazi wetu walikuwa wanafanya kitambo ama?
Sasa ni nini nakusumbua? Cash crop hujui? Si cash crop hii kama wengine wako na kahawa, wengine machani chai, miwa. Unaona vitu kama ya mandizi, hizo ni cash crop.
Ha?
Ni nini uelewi?
Asi sijasikia vizuri hiyo part ya mwisho.
Ah, bwana hata wewe unachokesa mtu. Nye, saa zote nye. Kwani ni nini uelewi?
Ah, si umesema cash crop.
No.
Eh? Continue.
Mambo?
Oh, poa sana.
Hiyo nauza aje?
250.
Na hii?
Same price.
Nifungie hii.
Sawa, acha nilete bag nikuwekee.
Kuna mwizi ameingia hapa ndani? Hakuna mwizi ameingia hapa ndani? Are you sure? Yo, mnasoko mnanidanganya.
Ho, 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 ho. Merry Christmas, Mama Ryan.
Sema.
Hey. Si nimesema Merry Christmas?
Na ndio maana nimesema useme. Nini unanishindililia hapa na Merry Christmas? Kwani birthday ni yangu?
Eh, okay. Si sorry basi. Haya, ni sawa. Mimi nilikuwa nataka tu kuspread the holiday cheer. Hebu niwekee mtoto kwa simu.
Mtoto?
Weka mtoto wangu kwa simu.
I think uko na wrong number. Unakuanga na mtoto huku?
Lydia, hiyo joke ilikuwa funny hapo kwa birthday, lakini sasa you are extending it. Weka Ryan kwa simu.
So sasa umekuwa na familia, si ndio? Eh? Kutoka 23rd, 24th, 25th, 26th, ulikuwa wapi?
Sasa hii ndio Christmas imeisha ukatukumbuka.
Lydia, what do you mean nilikuwa wapi? Si tumekuwa tukiongea every day. Si hata 25th tuliongea na ukaniambia nikutumie pesa na nikatuma. What unajaribu kumaanisha nini?
Kama sisi ni familia yako, iko wapi picha yetu ya family ya matching pajamas ya Christmas? Eh?
Matching pajamas? Hizo si ni vitu watu hupiga kama wameoana?
Yaani Marcus, kwani umekuwa wapi? Eh? Haujakuwa ukiingia kwa mtandao uone vile mababy mama na mababy daddy wanapiga matching pajamas hapo? Eh?
Okay, mimi sijui mambo ya mababy mama na mababy daddy, that's on them. Sijui kama wamewachana, mtandao mambo yake ni mingi, lakini mimi sitaki kuingililia hiyo. I'm just wondering, who are we trying to please? Eh? Tunapiga picha ndio tufurahishe nani? Eh? We should be honest with ourselves. Sawa sawa Lydia. Eh? Let me ask you, hizo picha tukipiga na tuko pamoja, na what if niko na mtu? Eh? No, it's not even about me. Hata wewe ukiwa na mtu na unaenda huko ukipiga mapicha na pajama na baby mama, mtu wako atafeel aje? Eh?
Hebu nikuulize wewe, hii serikali yako haitaibadilika? Eh? Si hata president na leader of opposition wanapigangwa picha pamoja na hawako pamoja? Eh? Iko wapi shida baby mama na baby daddy wakipiga picha pamoja? Si ni wewe nakuuliza? Hata hizo picha mlikuwa mnapigwa zenu za kitambo, nani anakwambia wazazi wenu walikuwa wanapendana?
Mambo ya mapenzi mimi sitaki kuongelelea. Birthday ni ya Yesu, tafadhali please. Hebu niwekee mtoto wangu kwa simu.
Sikiza hapa Marcus, na unisikize vizuri. Nimekupatia hadi 31st huku umetafuta studio, unasikia? Ama waambia hawa mama wako akuwekee mtoto wako kwa simu. Rubbish.
Hi, Lydia. Oh, hivi ndio unataka kuvuka mwaka? Aya, sawa.
Yo, my people, my people, leo nataka tuongelelee kitu fulani. So, in one of my videos, wanaume walilalamika wakasema, oh, our wives wanalala na manguo, eh? And I wanted to ask a question. Do you think kulala na nguo inazuia nyinyi kushag? Ama do you think kulala na nguo inamaanisha haujui kushag ama you're not good in bed? Because I feel like yes, nguo kulala na nguo, I know kuna baridi, mnataka watu walale uchi, of which it is good. It is good. Unaweza ukatoa nguo zako mfanye kenye mnafanya and then urudishe, because some of us huwa hatujifuniki. Okay? But sio kulala na madera. Unachukua dera unaipeleka kwa kitanda. Kuna nice, nguo za kwenda kulala, vitu zinakaa very sexy. But si kusema ati sasa kulala na nguo ni mbaya. Kulala na nguo si vibaya. Mimi kwangu kulala na nguo I don't think it's a bad thing, because unazitoa ama mtu wako anakutoa and then you do the thing that you usually do na unarudisha nguo. And also sio nguo zote, kuna nguo za kulala, they are made specifically for that. They are made specifically for kwenda kulala, sio madera na matshirt ya mzee. Wengine wanavaa hadi skin tight. Yo, that is crazy. Kuna nguo which they are made specifically kwenda kulala, but if you can do kulala uchi, do you. It's even better you give your whole body time ya kubreathe. But some of us hatujifunikagi usiku. Unaweza amka tu hivi upigwe na Okay, some of us hatujifunikagi usiku. Kuna nguo specifically made for bed, you can put on those. And especially wale wanaume wenye wanalalamika, I wish this video can reach to your women. Ninyi wanawake mnalala na dera, hiyo ni turn off, ina turn off maboyfriends wenu na wazee wenu. Okay, so wacheni kulala na madera, sawa?
We na wewe, hizi masimu zako haziwezi ngoja hata na uko February. Ni nini?
Nakuulizaje Lydia? Ukiwa Pumwani ulizanga watoto wangapi?
What do you mean nilizaa watoto wangapi? Ni nini wewe?
Nakuuliza kwa sababu Kaswiti amenitumia hapa screenshot, na kwa hiyo screenshot ameniambia tini ya imetoka kwa WhatsApp status ya jamaa walienda na yeye campus. Huyo jamaa amepost hapo akisema ati new year new grade, all the best my son. Na nikiangalia picha imepostiwa hapo ni picha inakaa kabisa kama Ryan. So ndio nakuuliza tena, Ukiwa Pumwani, kwani ulizaa twins?
Na si unajua nilizaa mtoto mmoja. Ni nini?
Kama ulizaa mtoto mmoja, basi mbona mwanaume stranger anapost Ryan kwa status yake?
Wewe mwenyewe si ni wewe ulisema mtoto ni wa jamii? Eh? Si ni wewe unashindanga hapa ukiniimbia oh vile sijui ukiwa mdogo ulilelewa na jamii. Iko wapi shida jamii ikiamua kupost mtoto wangu kwa status?
Lydia, usijaribu kunibeba ujinga. Unajua kitu nauliza.
Okay, sawa basi tuseme hata ni ukweli huo kazini yako mdaku ako right. Mtoto amepostiwa na babake and then?
Okay, amepostiwa na babake. Umesema amepostiwa na babake? What do you mean amepostiwa na babake?
Hebu nikuulize Marcus, kwani nikipata boyfriend si automatically anakuwa baba Ryan? Eh?
Oh, okay. Sasa nakushika, sasa nakushika. So by hiyo logic inamaanisha kama basi hivyo ndio unafikiria, mbona unashindanga hapa ukiniambia ati nisiwahi introduce Ryan kwa mama yoyote?
Hebu nikumbushe ulikuwa Pumwani ward? Eh? Ulikuwa wing gani? Bed number? Labor how many hours? Sikiza hapa Marcus. Kutoka leo nataka ujue hatutoshani. Mimi na wewe hatutoshani, unasikia? Eh? Hii ni kama serikali. Ujue kuna president na kuna deputy. President ni permanent na deputy anaweza badilishwa anytime. Unasikia? Na ukiendelea na hiyo kiherehere vile unanirushia mdomo hapo, mtusi atakuongelesha kwa status. Rubbish.
Okay. Ni sawa, ni sawa Madam President, nimekusikia loud and clear. Nataka tu sasa pia mimi nikukumbushe responsibilities of a president. Sawa sawa. The president is supposed to take care of the education, supposed to take care of health care. The president should ensure food security. The president should take care of housing na welfare zingine zote zenye zinahitajika. Sawa sawa. Shule ndio hizo zimefunguliwa. All the best, Madam President.
Marcus! Marcus! Kai, Marcus.
Ah, Onchiri.
Odumbe.
Ehe.
How are you?
Ah, bwana umefika mapema.
Si niwe nimeshinda nikingojea hapa hizi wakati wote.
So huyu ndo mama, eh?
Huyu ndo mama?
Yes, sir.
Hey, nani mrembo? Unaitwa nani?
Rosette.
Rosette. Wow, what a beautiful name. Ako na jina tamu.
Ni mrembo sana.
Ni mrembo.
Unajua test yangu ni hatari.
Test yako iko live.
So before nikae, nataka nichukue order pale.
Ehe. Yes.
So sijui unatumia nini?
Niletee Tusker Cider.
Tusker Cider.
Eh, Tusker Cider.
Onchiri, kwani umekuwa mwanamke bwana?
Nasikia ikiwa na sukari.
Sasa si ukunywe tu chai basi na mandazi.
Ah, niletee hiyo.
Haya.
Ile yetu babe.
Ah, yako nini najua. Ah, dakika moja.
Sawa sawa.
Haya.
Okay. Rosette.
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Aki, you are very beautiful.
Thank you.
Unajua mimi mtu kama mimi napendanga kukua mtu mtu. Sipendangi ati mtu sasa anakuwa certain. Huyu Mudumbe mko naye hapa. Honestly speaking, huyu mtu ni player. Mimi nakwambia unaona hata jana. Hata jana alikuwa na demu mwingine anaitwa Maggie. Yeah, she was also very beautiful. In fact, yule alikuwa ni Mborana.
What?
Yes. Yes.
Na venye mimi najua is the loyal man ever.
No, he's not. Trust me. Mimi nakwambia. This guy sai mimi nakwambia mimi tangu nimjue kama this week peke yake amekuwa na mademu wanne. So mimi unajua mimi sipendangi kudanganya, nataka kwenda mbinguni. So nataka tu mimi kama ni wewe, kama ungekuwa sister yangu, mimi nakuona kama sister yangu. Achana na huyu mtu. Mimi nakusaidia. Utapata magonjwa zingine.
Hata sioni Sioni essence ya kukaa hapa anymore.
Eh, Aishia, achana na huyu mtu, mimi nakwambia. He is not a good guy. Mimi nakwambia, Rosetta.
Okay, asante.
Sawa.
A few moments later.
Ah, so amesema zinakuja. Eh. Kwani mrembo wangu ameenda chooni?
Hapana. Ameniambia tu ati amechange mind, nikwambie haoni mkiwaka.
Eh, Onchiri, aje sasa?
Mimi sijui, amesema tu ni kama tu ati ya kufeel.
Sasa hani feel aje na vile niling'ang'ana huko mkatia.
Amesema tu hivyo, mimi hata sasa sijui.
Lakini unajua pia, unajua hizi maneno za love hufai kuforce. Wanasemanga if you love someone, let them go. If they come back to you, it was meant to be. If they don't come back, it was not meant to be.
Jameni, akuje tu back juu. Unajua vile nilikawia kwa talking stage. Talking stage yangu ilinichukua karibu 10 years.
Hey,
Onchiri bwana, nimeumia sana.
anza tu tena.
Alifuataje?
Hmm? Ameenda hivi.
Alifuataje Bwana.
Ajenda huko hapana, Udumbe amepitia huku. Enda hivi.
Wapi? Hivi.
Hivi, enda tu hivi huko ile side.
Na hivi sasa alienda aje?
Enda tu hivyo hiyo side. Utampata huko Udumbe.
Habari yako daktari?
Poa poa sana madam, si ufunge mlango madam.
It's okay.
Yes. Ama kwako unachanga tu hivyo ukiingia. Hey.
Pole daktari.
Yes. Habari yako?
Niko poa kabisa.
Yes.
Lakini si uko poa health yangu.
Ha?
Like si uko poa, nimekuja unisaidie, naumwa na mgongo.
Tunatafuta likes. Madam, si unajua sijaelewa, unajua lazima nisikie.
Nasema tangu nianze kwenda gym naumwa sana na mgongo, nikaa spinal cord yangu iko na shida.
Yes. Yes. Oh, unaendanga gym?
Eh, hapana.
Oh, we ni trainer ama? Yes.
Nataka ku lose weight.
Ha?
Nataka ku lose weight.
Weight gani? Weight yako?
Eh, nataka nikonde kidogo.
Oh, ni bwana yako amekwambia ukonde ama ni wewe ndio umeamua kukonda?
Naumwa na mgongo.
Sinaelewa madam, surely. Sinauliza tu kama daktari nikuwe na information. So umesema umekuwa ukiadd weight ama?
Daktari, nasema usiniite saa.
Yes sir. Yes. Okay, so yes madam, yes.
Nasema tangu nianze kwenda gym, mgongo wangu inakuwa imeniuma sana.
Yes. Oh, ni mgongo.
Eh, mgongo.
Imeanza for long?
Haijakaa sana, hii ni wiki ya pili.
Wiki ya pili.
Eh,
Okay, so umesema unaendaga wapi, mjengo? Ama ilianza?
daktari usinikasirishe tafadhali. Nasema naumwa na mgongo, naendanga gym si mjengo.
Yes. Oh, pole madam. Mbona, why are you raising your voice? So gym uko na train ama wewe ndio una train watu?
Mimi na watrain nakuuliza, wewe ni daktari wa kweli ama hapo kufanya nini?
Yes. Ha?
Ulisoma?
Wapi? Shule.
Mbona uko professional ni nini sasa?
Madam, why you, mbona tuko hivi surely? Why can't you guys give someone opportunity to akuhudumie vizuri?
Nihudumie.
So unajua ukikuja hapa sasa una behave hivi, how will I help you? Umesema spinal yako ndio iko na shida.
Eh.
Spinal.
Si spinal hapa kwa kiuno. Kiuno ni spinal. Mgongo huku chini.
Huko chini. Imefika kwa matako. Si madam, si lazima nijue kama daktari. Okay, una kunyonga maji asubuhi?
Na nakunywanga nikisikia kiu.
Ukisikia kiu. Unaamkanga saa ngapi?
6.
6 in the morning. Ukienda?
Kupikia mzee.
Oh, uko na mzee?
Ni boyfriend.
Ha?
Ni boyfriend.
Si ya mjawana.
Lakini tunaishi pamoja.
Ha?
Tunaishi pamoja.
Mbona hapo unaongea pole pole madam? Unajua I have to get the details. Okay, sawa, utaenda kwa choo uniweke stool yako hapa. Nikuje ni examine.
Daktari, naumwa na mgongo. Sijui mahali stuli yangu inaingiliana na mgongo kuuma. Unasikia?
Tunakaa kwa stool. Madam, si nasema uende kwa choo uniweke stool yako hapa ni examine.
Na wagonjwa wote nimesikia tu stool stool. Kwani unataka kukula? Unakulanga mafi?
Madam, sasa kukula mafi imetoka wapi?
Na mbona umekazana stool na nakwambia naumwa na mgongo? Hata hujamuuliza details.
You know you have to respect me. Hatutakuwa tunaongea utaniongelesha hivi na unafikiria nitanyamaza. Nimekutuma kama daktari.
Kumbe unaweza sikia, hiyo unasikia lakini hizo zingine usikii ni ngwe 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 ngwe, si ndio?
Sasa unaniambia ngwe.
Stool nayo sileti. Unipe madawa niende home. Naumwa na mgongo.
Madam, si nimekwambia uniweke stool yako hapa.
Tumia yako.
Sasa nitatumia yangu, kwani yangu mimi ndo naumwa.
Tumia yako na unipe dawa za mgongo. Unajua kuangi professional wewe. Hata vile unaongeongea na shuku walikupea kazi aje hapa ama ni anko yako mwenye mkubwa huku. Ulisoma kweli wewe?
Wewe sasa umeshatoka huko, umeshabeba wazee, umebeba watu wenye sirika yako, unakuja hapa kunisumbua na story ya mgongo.
Haya, hao wazee umewaona wapi wewe?
Ai. Si eti hivyo nilikuwa na nimekasirika tu, si kwa ubaya, ni vile mtu akikasirika huo.
Hey! Unajua naweza kusue for defamation.
I'm very sorry madam. Ni vile tu mtu akikasirika sometimes vitu kutoka kwa mdomo kama
Vitu toka kwa mdomo mbona zitoke tu, kwani unanijua?
Tunajuana?
Ni vile wasichana wadogo siku hizi wanapenda wazee. Sasa unajua Ha?
Wewe ni mzee, nimekupenda. Wewe nimekupenda.
Umenipenda?
Jamani, nishikeni mikono nisipige mtu. Nakuuliza.
Yes.
Unasema tunapenda wazee. Wewe si ni mzee?
Eti nani anapenda wazee? Madam, si tuongee maneno ya hospitali shughuli.
Anti yako anapenda wazee. Nakuuliza, wewe nimekupenda juu unapenda wazee.
Yes. Eti unamenipenda tena? Madam, umekuja hospitali ama tumekuja kupendana hapa?
Niandikie dawa daktari, kwa unaandika kwa uandike useme niende mahali
Hiyo dawa ya hiyo pain hatuna hapa. Maybe uangalie kwa ile chemist ingine.
Nasoma nikalisha hapo hivyo kufanya nini basi?
Ha? Ngoja, hii wig ni oriji ama? Madam, sasa kama uongei tutaongea. Madam, unataka aje? Unaweza toa nguo niangalie hiyo mgongo. Basi niwekee stool basi madam. Ah. Madam, security.
Jesus! Jesus!
Security.
Jesus!
Hivi nani anauza?
Si ni yeye anauza.
Ah, ndio huyu anakuja.
Eh, ni yeye anauza.
Yes, beautiful ladies, welcome to Five Star Hotel.
Thank you.
How can I serve you? My name is MC Exodus. I'm the waiter here.
Oh, we need some cocktails. Do you have some cocktails?
Ah, that
I said some cocktails kindly.
You need a cock. What?
Nimesema cocktails yo, si coke.
Oh, as in cocktail?
Eh.
Jogo ama
Nataka cocktail inaitwa My Wife.
Ah?
Nataka cocktail inaitwa My Wife. Can't you understand it?
You are not my wife. My wife is at home. As
Like mnauza nini kwa hiyo hoteli?
Eh.
Tuko na jua, tuko na fresh juice, tuko na soda, tuko na chai, chapo, mandazi,
Fresh juice, mko na gani?
Tuko na mango, pineapple, watermelon and pineapple.
Ah, wewe utakunywa gani?
Can I get the pineapple juice?
Ah?
Pineapple juice.
It pimples.
Nime pineapple.
Madam, mbona mnanishautia jamani?
Kwani usijui, kwani usikii?
Si nasikia, si amesema sijui nimtoboe pimples ama
Nimekwambia tunataka pineapple juice.
Pineapple juice.
Eh.
Okay, na wewe madam?
Mango.
Ah?
Mango.
As in Nilete na straw ama?
Nimesema mango.
Hapana.
Yes.
Mtu anakunywanga na nini kwa hoteli?
Ah?
Mtu anakunywanga na nini kwa hoteli?
Unaweza leta na kijiti. Kama mtu atumii straw anatumia nini?
Madam, sasa mnajua mkianza hivi hatutaelewana. Si mniambie tu vile tunaweza saidiana.
Ni wewe peke yako unafanya hiyo hoteli?
Ah?
Ni wewe peke yako unafanya hiyo hoteli?
Kwa hiyo hoteli?
Eh.
Eh, ni mimi peke yangu.
Wewe ndo una serve clients.
Mwenye tunafanya naye hajakuja leo.
Kazi yako si safi. Who is your boss in this hotel?
Ah?
Who is the owner of this hotel?
You want the owner or you want juice?
Yes, I want the owner because like you're not serious in clients. You can't manage the clients.
The owner is my uncle and he's not around.
Sawa, niletee mango.
Ah?
Mango.
Mango imeisha, madam.
Aya, leta pineapple. Where is the pineapple juice?
Pineapple.
Yeah.
Cold ama warm?
Baridi.
Baridi imeisha.
Aya, leta warm.
Ah?
Warm.
Mbili ama moja?
Moja.
Hatuuzangi moja huku.
Nisaidie maji basi.
Ya kukunywa?
Eh.
Ile ya jug ama?
Unataka kunipea kuoga?
Madam, sina uliza tu.
Niletee maji baridi ya kukunywa.
You know, unatusumbua hapa and you like we are just disturbing us. We are just seeing you like a trash. Can you get out of our side?
Madam, you want Which trash again?
Excuse me. Nonsense.
Before.
Hiki baby ile teddy bear ni cute.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Cute. Ni cute, unaweza nipea?
Inakaa poa?
Mm.
Si tunaweza enda kwangu uangalie huko. Pia ni mcute. Pia wewe ni mcute.
Babe, si ushaona.
Sijaiona Please.
Pea msichana chance aone hiki. This is the only chance yenye anaona future.
Nakuja babe.
Sasa hata hii Sio uhai.
No. I've seen something in her.
It is finished.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Mombali nanga Atali ya mama yake kama naye.
Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa.
Akawumbi k'embooko.
Friday.
God have mercy upon us.
No, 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 no.
God have mercy upon us.
Kanyanga hiyo, si kanyanga hiyo.
Wewe wacha. Rudi huko nje. Ni nini?
Guy, good morning.
Ni nini unaingia kwa nyumba usijui?
Usiniona na unajua unafaa ukanyanga.
Ah, rudi hapa. Tena nende zangu.
Ai, hiyo
Those are my pets.
hiyo na hiyo vile imeenda hivyo sikipitisha hapo itaanza kukalia kiti.
Afadhali ikalie than wewe ukalie.
Ai, mbona una escalate matters?
Escalate nini? What do you want?
Otherwise, are you unasikia je leo? How are you feeling? Unasikia feelings of
Ah, wacha. Si ni kawaida tu si maandamano ku walk nini?
maandamano exact juu ya maandamano. Ai, because I saw you.
Kwani mimi ndo kwani ulikuwa umeenda kuniangalia huko?
Si ai, mbona uko hivyo? Kwani what is it?
No, I'm just wondering.
I'm just saying I saw you na wewe unaanza mbona uko nini unakaa kama you are attacking? Mbona unani attack?
No, I'm not. I'm just saying tulikuwa na aim yenye ilikuwa imetupeleka. Wewe unakaa tu watu wenye walienda kuloot. Kwa sababu ulikuwa unaenda kuona watu.
Ai, guy, what shindwe. Puh, shindwe. Siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Yeah, kwa sababu wewe unaenda kuangalia watu.
I'm a business owner. I am in this plot.
Yes, but sasa mbona unaenda kuangalia watu baada there was a goal yenye watu walikuwa nayo.
Clear, of course there was a goal.
Ehe.
Guy, mbona ulikuwa na madharau, even uko na madharau home and away.
Yes, hata si
Nilikuwa najaribu kufikia because nilikuwa na pahali nilikuwa najaribu kufikia na una guy, mbona una pretend? Pretenders are worse than murderers.
I doubt you I saw you but okay, but
You saw me. Juu nakumbuka kuna time tuliangalia na hivi kwa macho ukavaa kofia hoodie.
wewe mimi sikukuona
Na vile nilikuwa
na nilikuwa na timu yangu, mimi nilikuwa na group yangu na tulikuwa na wewe usulu.
si ndio hata mimi nilikuwa na watu wangu, but vile nilikuwa hadi tukaachana nao nikwambia tutaona na maybe leo nikuje tukae na wewe tu kwa the same team.
Sasa unasikia watu walikuwa wanaambiwa walk in group, so unaenda tu kwa juu yangu.
Si ndio? Si, but I thought it a fit team.
Unakuwa sasa ulikuwa unataka kuniaibisha, thank God hata tukupatana juu sasa. Hey, mimi niko na marafiki hapo wenye hawafai kuwa wanaona ukinisumbulia huko kwa street.
So ulikuwa intentionally about like ulikuwa uko unataka tuonekane tukue pamoja.
I'm glad we never did, but kama tungeonekana ningesikia vibaya sana.
Si, tukifika ni maandamano mtu anaweka personal interest chini, tunakuwa one team.
Kuna kitu mtu anaweka chini. We had our interest. Hizo ndo tulikuwa tunaenda kupeana.
Guy, na vile tungeshare good memories. Labda hata tungetokea kwa TV pamoja. Unajua tungetokea kwa TV pamoja ingekuwa ni hivyo.
Ni hivyo nini? Eh?
Tungekuwa imeshakuwa official hadi the whole world wame witness.
Ah, kuna kitu kama hiyo ikiwa official. Kwani watu wameonekana huko tao wote sasa ni couples.
But unajua that mimi personally, that was not the agenda, but for me hiyo tungeonekana ingekuwa my agenda.
Sasa si wewe unaenda usawa hapo ukiwa na agenda zako na ndio maana watu hawa achieve the common goal because uko na vitu zako kwa mind. Eh? Next time you're supposed to focus.
So ningoje June 2026, 2026 June 26 tukifanya anniversary ya hii mwaka basi.
Kuna nini huko? Wewe kuna kwanza kama wewe kwanza unakaa wenye wanaloot huko hataki hata hiyo mambo hata. Utakuwa unatokea peke yako.
Ah, sasa mbona unaniambia kwa nakaa kurudi? Kwani mimi nakaa mtu anaweza ibia mtu mwingine?
But si unakaa tu watu wenye hawana goal, wako goal oriented. Unaenda juu ya reason za kunataka kuniona kwani si unanionanga hapa?
Ai, siku hizi na feel ni kama ugai umekuwa mhash, but ni sawa tu.
Yes, ninaendelea tu nikiongeza dose cause how you never listen.
Otherwise niko watu wengi wanaumwa na mgongo. Sijui kama umeweza kuumwa na mgongo.
Yeah, Miss J, what do you mean? Maybe you're working out ama
Watu wengi wanasikia wanaumwa na mgongo. I think umeweza kuumwa.
ah, tafana, and it's time for you to leave now.
Kama ukianza kuumwa basi uniambie juu nasikia kila mtu ni kama anafaa kuumwa.
Nikwambie, are you a doctor?
Wewe in case umwe utaniambia basi.
Sawa sawa.
Haya. But mi nauma, sasa shida mi uzuri mi naumwa.
Kwani nini mbaya na wewe?
Sasa ni sababu na watch movie ukiwa umekelea na miguu juu kama mwanaume.
Sasa hiyo ndio inafanya unigonge hadi unimwagie vitu zangu wewe. Na usiniite mwanaume tena.
Ndio kutoka sasa zile mama alikwambia umpigie simu sasa ni saa ngapi hujapiga?
Nitampigia movie ikiisha, kwani simu zinahama?
Lakini ingekuwa ndio boyfriend yako kwa anakutumia please kwa nini ungekuwa umevunjika miguu ukimpigia?
Sasa unanishautia ndio nini ikue? Nitakupiga bare. Hebu achana na mimi wewe Rosie. Toka hapa na uende. Kama ujisikii kuwatch movie, you can as well get out. Sawa sawa, tusisumbuane.
Pigia mama simu, najua unaogopa kumpigia ndo asikutume na utatumwa.
Rosie, hiyo mdomo unanirushia. Eh? Hiyo mdomo unanirushia wewe. Utajua nimezeeka kukushinda. Nipatie simu yangu nipige.
Tangu lini mimi na wewe tukaanza kuwekeana simu?
Rosie, usinipararishie mdomo. Nimekupea last one na bado usikii.
Eh?
So wewe ndo nimekupatia simu yangu hapo ucheze game.
We, hebu tafuta vitu zako polepole, mimi hujanipatia masimu zako.